Mwanamke ana bleed siku ngapi?
Mwanamke ana bleed mpaka tuseme ana bleed miezi kama miaka 3 4 ndo ana bleed.
Baada ya kubleed hiyo miaka miwili mitatu.
Ndo inakuja anakuja kupata hedhi ya mimba.
Naam. Bwana, kama kawa wize wananijua, kama unijui waulize, wanaonijua wananitaga Rascol Medi, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wako chili wako mimi na wako teleza kama bami ya Wasambaa na mambo babangu, siku hizi wananitaji.
Wasambaa na mambo babangu, siku hizi wanamuita Rascol Hombo.
Ndio.
Wakuchile wakumimine.
Niko na mwanangu wa faida hapa. Wakumuitaga nani baba?
King'amuzi dokta.
Ndio baba.
Zombi mwenyewe. Bluetooth.
Kenge.
Kenge.
Mende.
Hafu mende mwenyewe.
Kikapu.
Ama ntezu.
Ama ntezu. Uchi wa mbuzi.
Uchi wa ngoto.
Ukipenda muta kipepsi kwa Kiswahili fasaha kiwiko, lakini Wasambaa na mambo siku hizi babangu anamuhitaji Kinko baba.
Kinko.
Mbele yako ni daktari bingwa, daktari wa watoto, daktari wa wanawake, daktari wa binadamu, daktari wa minyoo. Unataka unipime? Unapima juu ya shati, dokta, utapata matokeo.
Na kupima napata matokeo.
Nipime baba, pima huo moyo baba. Baba, moyo una shida gani baba?
Huu moyo una shida, una vidonda.
Vidonda tena baba.
Una vidonda vya mapenzi. Mikulumbembe.
Michubuko.
Mishangazi.
Kwa hiyo moyo wangu ni pancha. Dokta anacheka. Baada ya kubaini moyo una viraka.
Bwana, ni ndani ya Ras Comedy. Dokta mwenyewe King'amuzi.
Unapima moyo baba.
Huu moyo una spidi ya boda boda.
Unakimbia spidi ya ajabu, muda wote unaanguka.
Muda wote unaanguka.
Dokta, umesema moyo wangu
Watazamaji mumzuieni, hata huko njiani mumzuieni asije akaanguka, maana huu moyo una spidi kali.
ya boda boda. Je, unaweza ukaniambia huo moyo umevaa helmeti baba?
Government.
Helmeti.
Huu moyo una spidi kubwa bwana.
Umevaa helmeti?
Huu moyo hujavaa helmeti, kwa hiyo muda wote utaanguka.
Kwa hiyo ni wakufa. Bwana, asante sana dokta. Dokta alikuwa anakuonesha mambo yake bwana hapa. Uwezo upo ni mwingi na umesoma kule Marekani, chuo kinaitwaje?
Kinaitwa King'amuzi Primary. Doctor,
Dokta, umesoma chuo gani?
nimesoma chuo cha Uingereza TCL.
TTCL. Safi kabisa, jipigie makofi. Vaa mitambo pahala pake baba. Safi kabisa. Safi kabisa. Wapige busu wagonjwa.
Mwa.
Wabembeleze wagonjwa.
Mponeni wagonjwa, mponeni.
Mponeni baba. Ni Kiswahili gani hicho baba?
Kichina hicho.
Acho Kichina wanasema mponeni.
Mponeni.
Mponeni wagonjwa. Sasa mada yetu kubwa leo ambayo tunakuja nayo ni kutaka kumuuliza daktari hapa, na ataenda kuwa mtatuzi na mfafanuzi wa haya mambo. Tanzania ama dunia nzima kiujumla inaangamia na masuala ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango imepitishwa kiserikali, kwa maana watu wanazaliana zaliana hovyo, lakini kila kitu kina faida na nini
Na mpango na hasara
na hasara baba. Hata kiti kina faida. Faida ya kiti ni kukikalia, lakini endapo siku kikivunjika mguu mmoja, muda huo upo juu ya hicho kiti kinaweza kikakuvunja uti wa mgongo.
na kukikalia
Kwa hiyo tunategemea ni nini? Hasara ya nini?
ni hasara ya kiti na faida na hasara.
Ya kile kiti. Kwa hiyo kuna faida na nini? Safi kabisa. Sasa ule mzazi wa mpango ule una hasara zake. Dokta yupo hapa, ataenda kutuambia. Lakini tunaenda kuongelea swala zima la menstruation cycle. Nimesemaje huko?
Registration Michael.
Menstruation cycle nimesemaje?
Administration Michael.
Cycle.
Psycho.
Achana na Michael.
Najua Michael ni adui wa haki. Amekudhulumu. Menstruation cycle doctor ni nini?
Menstruation cycle ni mtu akiumia mguu.
Ndio menstruation
Mike cycle.
Michael. Leo nina mafua.
Dokta ana mafua.
Tutaenda kuangalia swala zima la menstruation cycle. Menstruation cycle umesemaje kwa Kiswahili ambaye hajui ili uweze kumsaidia?
Menstruation cycle ni mtu akiumia,
Anaumia vipi sasa?
akianguka kama amevunja mkono au mguu,
Dokta amezungumza hivyo, lakini naweza kumsaidia dokta. Kuna muda zinafanyaje
zinarudi na kupotea.
na kupotea. Huo ndio dishi, Dr. Dishi, Dr. King Axe, King Amuzi. Una baya baba.
Aka zombie.
Menstruation cycle. Sasa leo tunaenda kuongelea mchakato mzima ama mzunguko mzima wa hedhi. Si ndio bwana?
Hedhi ya wanawake.
Hedhi. Hedhi ya wanawake. Ipo ya wanaume dokta?
Ya wanaume pia ipo.
Wanaume pia wanaenda hedhi. Ha. Ng'ombe.
Pia wanaenda hedhi.
Safi kabisa. Kwenye ng'ombe hapo nakupigia makofi. Piga makofi. Lakini mwanaume?
Anaenda hedhi.
Haya. Wewe unaendaje?
Mimi katika dokta naenda kujisaidia haja. Ndo hedhi.
Pale ndo una bleed. Si ndio? Kwa pale ndo upo hedhi.
Nipo hedhi.
I say ukienda kukata gogo
Ndo hedhi.
utatusamehe, lakini ni mujibu wa dokta anasema hata mtoto wa kiume anaenda naye hedhi. Endapo unapoenda chooni pale, sijui sasa, sijui ni haja kubwa, sijui ni ndogo, na yeye ndio unafanya yako. Menstruation cycle hii hedhi kwa mwanamke. Tuanze sasa ile ramani nzima. Huyu mwanamke anazunguka ule mzunguko mpaka unakuja kucomplete, tunasema kutimia, ni ndani ya siku ngapi?
Mwanamke katika ule mzunguko wote tunaita
Siku ngapi anazungusha?
siku, yani anazungusha kama mwezi.
Safi kabisa. Ni mwezi.
Mwezi mzima.
Sasa twende sasa katika ule mwezi, kuna mgawanyo pale, si ndio? Ni siku ngapi anatokwa na damu? Kwa maana ya ile hedhi sasa.
Kufanyaje wanaita ku proud, sijui ku proud gani?
Kwa kitaalamu wanaita kubleed.
Kublidi,
Mwanamke ana bleed siku ngapi?
mwanamke ana blidi mpaka tuseme ana blidi miezi kama miaka 3 4 ndo ana blidi.
Baada ya kubleed hiyo miaka miwili mitatu.
Ndo anakuja kupata hedhi ya mimba.
Baada ya mimba siku gani zinafuata?
Siku ambazo zinafuata anakaa mpaka Januari. Mpaka toke ule mtoto anakaa mpaka Januari.
Kumbe huyu tayari tunaongelea tayari ameshapigwa na mimba. Kalikanyaga manake.
Kalikanyaga. Kalikanyaga. Kwa hiyo comrades, hapo tulikuwa tunaongea ni sawa kabisa.
Elezea vizuri. Kumlazi.
Katika ule mzunguko mwanamke akiblidi anakaa miezi 3. Katika tuseme kupata mimba anakaa
Hapa tusiongelee mimba sasa dokta, nikukatishe. Nipe ule mzunguko mzima ule.
wa kublidi.
Kublidi.
Kublidi anakaa mwezi mzima. Mwezi mzima tuseme umeongea kwamba akiblidi anakaa mwezi mzima. Katika kublidi ameshamaliza. Anakaa mpaka Januari ndo anaingia kwenye tendo la ndoa.
Au tendo la kujamiana.
Januari hiyo. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa Januari ndo wakiamshe.
Ndo akiamshe ndo.
Waamshe popo. Lakini sasa hivi tulieni.
Watulie. Tulieni wanawake.
Tulieni.
Mi Dokta King'amuzi na washauri watulie.
Watulie. Januari
Ndo mnaanzisha kukiamsha popo. Mnakianzisha.
Mnaamsha popo Januari. Bwana, tutarudi. Ili hapa ni Dokta King'amuzi bwana, alijavurugwa. Sema ndio ujuzi wake. Ndio ujuzi.
Ndo ujuzi wangu.
Wanamuita Dokta King'amuzi, tumpe mapumziko then turudi tena tuelezee vizuri kinaga ubaga. Nimesemaje huko?
Kinaga ubaga.
Kinaga ubaga kwa Kiswahili hiyo. Kwa Kiingereza tunahitaji.
Tunaita first Jerusalem.
Asante sana.
First Jerusalem.
Tutarudi tena we bwana we. Nimesemaje huko?
Tutarudi bwana we.
Nimetarudi tena bwana we.
Tutarudi tena bwana we.
Asante sana.